Katika habari za kimataifa ni kwamba Waziri Mkuu wa Tanzania Kassim Majaliwa amesema kwamba Tanzania ina wagonjwa 66 wa virusi vya korona nchini humo. Hii ikiwa ndiyo takwimu ya hivi karibuni kutolewa kuhusu ugonjwa huo tangu ilipoacha kutoa takwimu zake Aprili 29. Bwana Majaliwa amesema kuwa wagonjwa 66 wamelazwa katika mikoa 10 na kwamba mikoa mingine 16 haijaripoti mgonjwa yeyote kufikia sasa. Siku za nyuma, Rais John Magufuli aliwahi kutangaza kwamba ana imani nchi hiyo haina tena maambukizi ya virusi vya korona kwa sababu ya maombi ya Watanzania. Ubalozi wa Marekani mwezi uliopita ulionya kwamba hospitali jijini Dar es Salaam zina wagonjwa wengi na kwamba uwezekano wa kupata maambukizi ulikuwa juu, lakini haukutoa ushahidi wa kuthibitisha madai yake. Waziri Mkuu akizungumza bungeni Jumatatu alisema kwamba idadi ya maambukizi nchini humo imepungua. Aliwataka raia wa Tanzania kuendelea kutekeleza mwongozo wa hatua kiusalama uliotolewa kuzuia kusambaa kwa virusi. Idadi ya walioambukizwa virusi vya korona iliyothibitishwa hadi kufikia sasa bado haijathibitishwa. Aprili 29, siku ya mwisho data kutolewa rasmi, serikali ilisema imerekodi waathiriwa 506 ikiwemo vifo 21. Waziri wa Afya Ummy Mwalimu Juni mosi alisema mji wa Dar es Salaam ulikuwa na wagonjwa wanne pekee wa virusi vya korona. Shule za upili, vyuo na vyuo vikuu vimefunguliwa Juni mosi, huku michezo ikiruhusiwa kuendelea na shughuli zake. Aidha, Rais Magufuli siku za nyuma aliwaomba raia wa taifa hilo kutumia siku tatu kuanzia tarehe 17 hadi 19 Aprili 2020 kumwomba Mwenyezi Mungu ili kuwaepusha na janga la ugonjwa wa korona. Katika chapisho lake la mtandao wa Twitter, Magufuli aliwataka raia wa taifa hilo kusali na kwa imani yake Mungu atawasikia. Nikiripotia 88.3 FM Samaritan Radio nchini Tanzania, jina langu Doreen Onyino. Na katika habari za kimataifa.